Moja kati ya stori ambayo iligonga headline kubwa sana tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 ni pamoja na alichokifanya Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, ambapo ametia saini sheria ya kuongeza idadi ya wanajeshi active, kwa maana ya wanajeshi ambao wako tayari kwa ajili ya mapambano katika taifa hilo la Ukraine. Katika taifa la Urusi. Moja kati ya stori ambayo imesumbua sana vichwa vya habari mbalimbali ulimwenguni, na pia na sisi ni miongoni mwa watu ambao taarifa hiyo tuliipokea, lakini tulikuwa tunahitaji baadhi ya vitu viweke sawa kwanza ndipo tuweze kuiripoti katika upana wake zaidi. Kimsingi ni kwamba kweli Putin amesaini hiyo amri ya kuongeza idadi ya wanajeshi katika jeshi la Urusi kwa wale wanajeshi wapya ambao wameongezwa 180,000 na kufanya jumla ya wanajeshi ambao wapo active, ambao wako tayari kutumika katika nyanja mbalimbali za kijeshi kufikia 1,500,000, ambapo sheria hiyo inatarajiwa kuanza kutumika tarehe 1 mwezi Disemba mwaka 2024. Na ifahamike hii sio mara ya kwanza kwa Rais Vladimir Putin kusaini sheria za namna hiyo katika kipindi hiki cha kuanzia ilipoanza ile special military operation pale nchini Ukraine ile tarehe 24 Februari 2022. La hasha, bali hii ni mara ya tatu, maana kwa mara ya kwanza mnamo Agasti mwaka 2022 aliongeza takribani wanajeshi wasiopungua 137,000 na baadaye akaja akaongeza wanajeshi wasiopungua 170,000 mnamo mwezi Disemba mwaka 2023. Sasa ongezeko hili ambalo amelifanya Bwana Vladimir Putin ni moja kati ya kile ambacho ni mwendelezo tu wa yale maonyo ambayo yanaonesha kwamba sasa hivi mshikaji yuko serious vibaya mno. Kwa maana ya nini? Tumeona alikuwa akitoa maonyo ya hapa na pale kuhusu silaha za masafa marefu ambazo watu wa magharibi wanataka kumpa Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, na silaha hizi zenyewe ni kama vile ATACMS, lakini pia bila kusahau zile Storm Shadow pamoja na silaha za aina nyingine zinatolewa na Wamarekani kwa kushirikiana na NATO na mataifa mengine ambao ni washirika wa magharibi, licha ya kwamba kuna baadhi ya nchi ambazo zipo kwenye muungano wa EU, lakini nyingine zipo kwenye muungano wa NATO, nyingine zipo katika yale mataifa ambayo yanaipinga Urusi, nyingine zimekataa zikasema hazioni sababu ya kuiruhusu Ukraine kupokea hizo silaha za masafa marefu kwa sababu Ukraine wameshapewa karibia kila kitu, lakini mwisho wa siku wameshindwa kufanya lolote lile katika ardhi ya pale Urusi, ikiwa ni pamoja na kuchukua maeneo ya Urusi, lakini pia kurudisha maeneo ambayo yalichukuliwa na Urusi tokea zamani. Hili limekuwa ni moja kati ya eneo ambalo limewakatisha tamaa sana watu wa magharibi. Lakini kwa upande wake Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky yeye mwenyewe ameendelea kusisitiza kwa nchi za magharibi kuruhusu, hasa Marekani pamoja na Uingereza kuruhusu taifa hilo itumie makombora ya masafa marefu kama nilivyokuambia, hizo Storm Shadow pamoja na hizo ATACMS. Sasa Uingereza pamoja na Marekani wamekuwa na mgagaziko kidogo kama wanaweza wakairuhusu au wasiruhusu, na ndio maana hii wiki tunatarajia Rais wa Ukraine atakutana na Rais wa Marekani Joe Biden pamoja na wale wagombea urais wa taifa la Marekani kutoka Republican pamoja na Democrat. Tukizungumzia Republican tunamtaja Bwana Donald Trump Jr., lakini pia tukizungumzia Democrat tunamtaja Kamala Harris ambaye huyu ni mgombea katika kiti hicho kwa nafasi ya chama cha Democrat. Sasa anatarajiwa kukutana nao kwa sababu moja kati ya masharti ambayo walimpa Bwana Volodymyr Zelensky, walimwambia kwamba anatakiwa awasilishe mpango kazi wa namna gani ambavyo atafanya kumaliza mgogoro unaoendelea kati yake pamoja na taifa la Urusi. Sasa kabla hawajakutana, Bwana Vladimir Putin ameamua kuwaonesha taizi nyingine kwamba yeye inawezekana anafikiria nje ya boksi kuliko ambavyo wanafikiria hao watu wa pale Ukraine. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana ya msingi ambayo watu wanahitaji kuweza kuyajibu. Jana niliona kwenye group letu lile la WhatsApp nikawaambia kwamba sasa hivi Urusi Ina wanajeshi ambao ni wanajeshi ambao anytime wanaweza kaingia kwenye mapambano 2,300,000 na point something. Hao ndio ambao wapo katika jeshi la Urusi kwamba anytime wanaweza wakawa tayari kwenda kupambana. Lakini wale ambao mpaka sasa hivi wapo kwenye maeneo ya operation au wale ambao yani wanaweza yani hata likitokea sasa hivi wanasema kimeamka huko, ndio hao 1,500,000. Na hii inapelekea nini? Hii inapelekea kwamba Urusi linakuwa ni taifa la pili duniani kwa kuwa na idadi ya wanajeshi wengi zaidi active wa kupambana kwenye eneo la mapambano, na inaanza China, inakuja hiyo Urusi, inakuja hiyo India, inakuja hiyo Marekani, halafu inakuja North Korea. Hao ndio ambao wapo na idadi kubwa sana ya wapiganaji au wanajeshi katika muktadha wa idadi ya wanajeshi. Sasa maswali yalikuwa ni hivi. Je, kwa nini Urusi ameamua kufanya hivi? Yaani kwa nini Urusi ameamua kuyafanya majambo haya sasa hivi? Nafikiri maswali ya msingi ya majibu ya msingi yapo. Lakini wengine wakaniuliza pia kwenye group la WhatsApp wakasema, Mr. Guido, kwani kama Urusi ni mwanachama wa BRICS na unapoitaja China, unahitaja India, unahitaja Urusi yenyewe zipo kwenye BRICS, lakini unapoitaja Marekani unahitaja Uingereza, unahitaja Marekani, nimeshataja Marekani, unapohitaja mataifa kama Hungary na maeneo mengine, anasema kwani ina watu wangapi? Yani wanajeshi ni watu gani ambao wana idadi kubwa ya wanajeshi? Majibu ambayo nimeona pia niwaletee hapa, kwa sababu unapozungumzia Marekani pamoja au na hizo nchi za ambazo zipo kwenye huo muungano wa NATO, ina jumla ya wanajeshi milioni 3.5, wakati hizi nchi ambazo ni mwanachama wa BRICS zina wanajeshi zaidi ya milioni 5.3. Yani ukijumlisha idadi ya wanajeshi wote ambao wapo kwenye zile nchi wanachama wa NATO, inakuwa ni ndogo ukilinganisha na ile idadi ya wanajeshi ambao wapo kwenye zile nchi wanachama wa BRICS. Sijui kama mnanielewa maana yangu ni nini. Maana yangu ni moja tu kwamba tunazidi kuona kwamba vuguvugu la kutokea kwa mapambano makali duniani linazidi kuongezeka siku hadi siku, na ndio maana Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin anajaribu kuimarisha vikosi vyake ambavyo vinaweza vikamsaidia aidha ni kufanya ulinzi wa ardhini, lakini pia kwenda katika eneo la mapambano kwenyewe pamoja na maeneo mengine. Sasa kimsingi ni kwamba Bwana Vladimir Putin ameamua kufanya hivi kwa sababu kwanza anahitaji kwa hivi sasa kuimarisha kwa kiwango kikubwa sana uwezo wake wa kijeshi, maana kwa kadri ambavyo operation inaendelea kule nchini Ukraine kumekuwa na matumizi makubwa au mahitaji makubwa ya wanajeshi ambao wanatakiwa kupambana kuhakikisha kwanza wanaipiga Ukraine, pili wanalinda taifa la Urusi, tatu wanalinda mipaka ya Urusi isishambuliwe na maadui. Na ndio maana Urusi anajitahidi kuhakikisha kwamba anaboresha uwezo wake wa kijeshi ili waweze kukabiliana na nguvu za kijeshi za Ukraine ambazo zinapewa sapoti na mataifa ya kimagharibi na zinapewa pia silaha kutoka katika hayo mataifa ya kimagharibi. Lakini pia tunaona Bwana Vladimir Putin kaamua kufanya hivyo kwa sababu Putin yeye kwanza ametoa onyo kwa nchi za magharibi kwamba silaha za masafa marefu ambazo wanazipeleka watu wa magharibi kwenda kule nchini Ukraine zinapelekea kutokea kwa mgogoro wa moja kwa moja kati ya Urusi pamoja na hayo mataifa wanachama wa NATO. Hapa tunahitaji Marekani, Uingereza na maeneo mengine. Sasa jambo hili lina maana gani? Ni kwamba ni lazima Urusi pamoja na wale washirika wake wajiimarishe kijeshi. Wakijiimarisha kijeshi, basi wanaweza wakaamua sasa kuliamsha dude sana wakati wowote, kwa sababu kwenye sekta ya silaha watakuwa wako timamu tayari, wameshajua wa magharibi wana silaha za aina gani. Maanake walikuwa na hizo F-16 ambazo walizitamka muda mrefu, wakasema watazipeleka kule nchini Ukraine zitaleta mabadiliko, lakini imeshindikana. Wameshajua wanayo ma ATACMS, wameshajua wanayo ma Storm Shadow, lakini ameshindwa kufua dafu kwa aina yoyote ile. Lakini pia wamejua kwamba intelligence, kwa sababu majeshi ya Ukraine ambayo yanapigana pale nchini Urusi ni yale ambayo yamepewa mafunzo na watu wa magharibi. Kwa hiyo manake it's like wamejua zile tekniki zote ambazo zilikuwa zinapangwa pengine kutumiwa na hao wa magharibi katika kuishambulia Urusi pamoja na mambo mengine. Ndio maana sasa hivi Warusi wako tayari kwamba wanaweza wakaingia kwenye bato, maana wamesha wasoma wa magharibi kwa 100%. Lakini sababu nyingine ya msingi ambayo kwa nini Bwana Vladimir Putin kaamua sasa hivi ni kwamba wanataka anaongeza jeshi ili kuimarisha Ulinzi katika yale maeneo ambayo Urusi waliyachukua, kwa maana yalikuwa katika mikono ya Ukraine na hivi sasa yapo katika mikono ya Urusi. Hapo unataja maeneo kama ya Donbas, unataja maeneo kama ya ile rasi ya Crimea, unataja maeneo kama ya Zaporizhzhia, unataja maeneo kama ya huko Kherson pamoja na maeneo mengine ambayo Urusi anayashikilia, pamoja na vile vijiji vidogo vidogo ambavyo Urusi inavishikilia, ambavyo Ukraine wao wamesema wanataka kuvirejesha katika mikono yao yani kwa maana katika mipaka yao asili, mipaka mama, jambo ambalo pia linaweza likawa kuna some difficulties ambazo zinaweza zikajitokeza kama Warusi watakuwa wameshindwa kujiandaa vizuri kwenye kukabiliana na majambo ya namna hiyo. Na ndio maana tuliona hata walipoingia pale Kursk, hawa watu wa Ukraine walishindwa kuelewa kwamba hivi pale wanapigana na majini au wanapigana na nini, maana waliingia pale kiurahisi, lakini namna ya kuchomoka chomoka pale umekuwa ni mziki mwingine kabisa ambao wameshindwa kudhibiti watu wenyewe wa huko Ukraine. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi ambayo niliona tuweze kuyajadili kidogo, pamoja na mijadala yote ambayo tumeona ikiendelea huko duniani, watu wanajadili kwa kadri ambavyo wanaweza, lakini hizi zinaweza zikawa ni miongoni mwa sababu nyingine za msingi ambazo watu mnatakiwa kuweza kuzijua. Naweka nukta na taarifa moja ambayo na yenyewe pia ni muhimu sana muweze kuielewa. Ni taarifa kuhusiana na kile ambacho kimetolewa na Wizara ya Ulinzi ya pale Urusi, ambapo wamesema kwamba wamefanikiwa kuangusha roketi moja aina ya HIMARS ambayo imetengenezwa na Marekani pamoja na droni 36 kwa muda wa siku moja, na hivyo vilifanywa na serikali ya Ukraine. Vikosi vya Urusi vimefanya mashambulizi makubwa kwenye miundombinu ya nishati ya Ukraine, ambayo miundombinu hiyo ni muhimu kwa kusaidia shughuli za kijeshi za nchi hiyo. Mashambulizi haya pia yalilenga maghala ya silaha, vifaa vya kijeshi pamoja na maeneo yenye wanajeshi wa Ukraine, ambapo Urusi walifanikiwa kuharibu takribani maeneo 145 katika kipindi cha muda wa siku moja. Hali hii imekuwa na athari kubwa sana kwenye miundombinu ya nishati pale nchini Ukraine, maana Bwana Volodymyr Zelensky amesema 80% ya uzalishaji wa mafuta na theluthi moja ya uzalishaji wa umeme na maji vimeharibiwa katika taifa hilo la Ukraine. Waziri wa nishati wa Ukraine anayefahamika kama Herman Galushchenko naye pia alibainisha kwamba nchi hiyo kwa hivi sasa imepoteza karibu nusu ya uwezo wake wa kuzalisha nishati, hali ambayo inaweza ikasababisha uhaba mkubwa wa nishati katika msimu wa baridi ambao hivi karibuni unakaribia. Nafikiri ni next week, kama sio next week, yes, nafikiri ni wiki ijayo. Msimu wa baridi kwa nchi nyingi za Ulaya utakuwa unaendelea, na wataalam wanazungumza kwamba kama mashambulizi haya ambayo yanafanywa na Urusi katika miundombinu ya nishati yataendelea, basi hii inaweza ikapelekea Ukraine kuishi katika hali ya ugumu, kwenye joto la kufa mtu, kwenye baridi kali katika kipindi cha masaa 12 hadi masaa 20 katika huu msimu wa baridi ambao unakuja. Mnaweza mkaona jamaa wanaweza kaganda kuwa kama barafu, lakini yote haya ni kwa sababu wanataka kumfurahisha bwana wao Marekani, na mwisho wa siku wamekutana na kisiki cha mpingo. Balaa ambalo wamekutana nalo sio la kawaida. Sasa hivi wanatafuta namna gani ambavyo wanaweza wakajichomoa kwenye mdomo wa mamba, lakini naona kama rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin anazidi kukaza yale maeneo ambayo alikuwa ameyalegeza kidogo, tayari kwa ajili ya kupambana na hao watu wa magharibi moja kwa moja.